Nikukumbusha tu mtazamaji wa Spoti TV, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Na bado tupo maeneo ya Jangwani. Hapa nimekutana na kiongozi wangu Jimmy ambaye ameigiza katika movie nyingi sana. Movie moja pendwa ameigiza katika movie ya Siri. Jimmy, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Heri.
Asante.
Mbona kwa upole sana? Mbona kwa upole, kwa unyonge?
Hapana, sio kwa unyonge. Mimi ndivyo nilivyo.
Hujafurahia matokeo ya Al Hilal?
We. Wewe unacheje kufurahia?
Naona kama umepoa fulani hivi.
No, nilikuwa nakusikilizia, nitaka wewe ndo unishtue.
Una amani. Na umeshtuka.
Na nimeshtuka.
Wala Jimmy, nyie mmekuwa vinara sana katika kuhamasisha ikitokea michezo ya Yanga, ikitokea michezo ya Taifa Stars. Je, hii mmekuwa na mchango mkubwa kwa kiasi gani?
Tunakuwa?
Mmekuwa mnahamasisha sana ikitokea mechi za Yanga, ikitokea mechi za Taifa Stars. Hizi zimekuwa na hamasa kiasi gani kwenu?
Tunaona result kwa sababu unapowahamasisha watu na unaona watu wanatokea na matokeo yanapatikana, inakutia moyo kwamba hii kitu nayoifanya nafanya sahihi na inawafikia watu vizuri, ndio maana wanahamasika na unaona pia wanakuja. Kwa hiyo ina result nzuri.
Na mchango mkubwa sana katika hizi nyanja za kimichezo.
Unajua sisi kwetu hii ni starehe. Kwa hiyo starehe ni gharama. Kwa hiyo na sisi hii ndio gharama yetu tunayoilipa ili zile starehe tuendelee kuzipata kila siku, hatuoni shida kuigharamia. Kwa hiyo tunafanya kwa nguvu zote pale tunapokuwa tuko free kama hivi, unafanya kwa sababu Yanga kwetu sisi wengine ndo starehe pekee tulionayo. Hatuna starehe nyingine yoyote.
Hapa na kuigiza, mna starehe nyingine?
Kuigiza ni kazi yangu, sio starehe.
Kwenye
Hapa wewe haufanyi starehe. Wewe upo kazi.
nipo kazini.
Of course, kazi yetu inafanania fanania kuwa starehe, lakini ni kazi. Tunapokuja kwenye Yanga ndo tunazungumzia kwamba hii ndo starehe yetu, huku ndo kuna kutupa burudani. Kwa hiyo lazima tuigharamie.
Mmetoka kuchukua pointi 3 katika uwanja wa ugenini na hapa MC Alger wanakuja, mmejipangaje kama mashabiki?
Sisi kama mashabiki, jambo la kwanza kwanza ni kwenda kuujaza uwanja. Mashabiki wote wa Yanga popote pale ulipo, wewe ukiwa kama ni mwananchi popote pale, hakikisha una tiketi yako mkononi. Hii sio mechi ya kuambiwa kulikuwa hivi, kilitokea hiki na hiki. Unajua ukiwa uwanjani kuna udambwi udambwi fulani hivi ambao mtu ambaye yuko nyumbani hawezi kuuona.
Ule kapiga kona,
Sisi tuliopo pale uwanjani ndio huwa tuna enjoy tule tuma vitu vitu. Sasa hii ni mechi ya kihistoria ambayo inakwenda kuisaidia Yanga kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Hizi sio mechi za kusimuliwa kwamba ilitokeaga hivi, ilikuwa hivi. Kuwa na wewe sehemu ya hiyo historia kwamba nilikuwepo siku ile uwanjani na mimi nilishiriki. Kwa zile pointi tatu zilizopatikana na mimi kuna mchango wangu.
kuwepo.
Yeah.
Na nilikuwa nashuhudia.
Kwa hiyo lile goli nililiona, walianzia hapa, mpira ulianzia kwa Kibwana ukaenda kwa Pacome, yani hapo ndo ulikuwepo uwanjani.
Wandakidi huyo.
Alafu Pacome akairudisha kati kaenda kwa Aucho, Aucho akapenyeza zile pasi zake, ikaenda mbele ikamkuta Dube, Dube akapiga kitu. Unaona unavyoelezea kwa sababu likuwepo.
Umemgusia hapo Kibwana Shomari na ni Wandakidi ambaye alikuwa apata nafasi nyingi katika klabu ya Young Africans. Sasa amekuja na ameibuka na anapata nafasi nyingi. Je, uwezo wake unauonaje?
Yule ni mwanaume. Sawa? Na maisha yetu wanaume ya utafutaji, kuna kupata, kuna kukosa, kuna kupanda, kuna kushuka. Kuna siku ambako unakutana na mlima mrefu sana. Mwenyewe aliwahi kuambia, jamani, kazini kwangu kuna kazi. Hakuwa anaongea lile neno kwa kujifurahisha. Aliona kinachoendelea ndani ya klabu, ndio maana kaongea vile. Lakini kwa sababu ni mwanaume, anajua maisha ya kutafuta pana changamoto nyingi. Ndio maana amejitafuta, amefika mahali, amepata nafasi, unaona anavyokiwasha. Uzuri wa Yanga, hatuna wachezaji wa kubabaisha. Hatuna wavunja kuni. Kila mchezaji tuliye nayo
Timu gani inawavuta kuni sasa?
wewe unanitafuta ubaya, lakini unawajua mwenyewe.
Mimi siwajui, ndio maana nataka kujua.
Kuna watu ni wajelajela wakafu.
Niambie.
Wajelajela wakafu.
Wajenaji akina nani hao?
Nendo ka Google, utawajua wajelajela. Wewe nendo ka Google utawajua wajelajela wakafu.
Tuambie hapa.
Kuna watu ni wajelajela wakafu ambao wakitokea tu hapa wewe umefungiwa. Wakitaka kuingia, nyie hamfai, msije. Kwa hiyo sisi kama Yanga wachezaji wetu Kila mchezaji unayemkuta yuko Yanga sio mchezaji wa kubabaisha, ni mchezaji ambaye ukimpa jezi anaingia na kiwasha. Kwa sababu Kibwana amekaa benchi zaidi sijui msimu na nusu. Lakini angalia, angekuwa ni mchezaji wa timu ile kule ya kina Mwafulani, angeingia mle angekuwa anafanya mauzauza.
Hiyo timu ya mafulani ni ipi hiyo Jimmy?
Kuna timu wanaitwa nani, wajelajela wa kafu.
Wajelajela wa kafu. Ni timu gani au usajili umefanya wewe?
Wako ligi kuu hii, wewe nenda tu watafute utawajua.
Ukigugo unapata.
Ukigugo tu ukaandika wajelajela wa kafu, andika the new wajelajela wa kafu, utawapata, watakuja pale. Kwa hiyo utakuta timu hiyo. Kwa hiyo tunafurahia kwamba wachezaji wetu wana viwango ambavyo sio vya mashaka, sio vya kutafuta. Ukimpa jezi anaingia na kiwasha. Si uliona Nkana alichokifanya Zanzibar? Alicheza namba 2 lakini yule ni winga. Angalia balaa. Mpaka mechi akaichukua yeye. Kwa hiyo tunajivunia sana.
Aziz Ki amekuwa na kiwango bora kile kadri ya siku zinavyozidi kwenda. Je, katika mechi ya kesho kutwa unatamani kumuona katika nyanja ipi?
Aziz Ki ni mchezaji mkubwa, ni mchezaji wa mechi kubwa, ni mchezaji ambaye anajua nini kinahitajika kwa muda gani kifanyike. Kwa hiyo hatuna cha kumfundisha. Anajua kwa nini analipwa hela nyingi akiwa yuko Yanga. Sawa? Kwa hiyo anapokuwa na ile jezi, hata yeye anajua kwamba wananchi wote wananitazama mimi.
Taka.
Kwa hiyo anakuwa anajua kwamba hapa mimi lazima nifanye jambo litokee. Sasa sio mchezaji wa kumhofia kwamba labda leo tumuombee tufanye nini. Ni mchezaji ambaye uombe Mungu tu awe fit, asiwe na injury, asiwe na maradhi yoyote, akiingia uwanjani anakiwasha. Hizi changamoto nyingine zinazotokea ni changamoto za kawaida. Wale ni binadamu, sio maroboti. Hata wewe una changamoto zako hapa. Kuna siku unaenda kazini, kamera inagoma kuwaka, mic imeisha betri, sijui wewe mwenyewe unajisikia homa homa, hutofanya kazi inavyotakiwa. Yaani ni vitu vya kawaida.
Kwa kumalizia mechi ya kesho kutwa unaambiaje mashabiki wa Young Africans?
Mashabiki wa Yanga popote pale mlipo, njoni kwa Mkapa. TV tuwaachie makolo.
Tena.
TV tuwaachie makolo.
Hivyo akija mtawakataa.
TV tuwaachie madunduka. Sisi tunayo, yani unajua ile unaambiwa umeoga ila hauendi mjini, ndo makolo. Lakini sasa sisi tumeoga na mjini tunakwenda.
Umeoga?
Tumeoga na mjini tunakwenda.
Kwenda.
Kwa hiyo sisi mjini tunaenda, alafu ni mjini ya Champions League.
Kivyovyote vile unaenda mjini. Umeona pacha yako?
Bwana Jimmy Kindoki nimemuona. Kwa hiyo sisi tunaenda mjini ya Champions League, zingatia. Sio mashindano yale ambayo hoteli zake zina mbu na kunguni. Kwa hiyo unapoizungumzia Yanga unazungumzia lidude likubwa. Sawa dada eh? Asante.
Asante sana.
Shukrani.